Sahihisho, mwaka ambao Mungu anataka kwenye mambo ambayo hatukuwa sawa yaweze kurekebishwa, na sisi pia ni wajibu wetu kuweza kufuata kile ambacho Mungu anataka tuweze kukifanya. Tunalo jukumu la sisi kusimama ili Mungu aweze kufanya kile ambacho amekikusudia. Jambo ambalo ningependa kukumbushana na wewe mchana wa leo, kama wana wa Mungu, kama watoto wa Mungu ambao tumeokoka, tunalo jukumu la kuweza kulifanya au kuitekeleza jambo hili. Ni jambo la msingi sana, nalo ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kidogo kwa habari ya unyenyekevu. Kwa nini tuwe na unyenyekevu? Kwa nini ni muhimu unyenyekevu kwenye maisha yetu kama wana wa Mungu? Au unyenyekevu ni nini kwa maisha ya watoto wa Mungu ambao tumeokoka? Unyenyekevu ni hali ya kujishusha, ni hali ya kukubali, kutii kwa moyo wa kupenda pasipo kujali cheo wala nafasi ulio nayo. Ni kukubali kutii mamlaka pasipo kushurutishwa na mtu yeyote, kwa moyo wako wa kupenda, pasipo kuangalia nafasi, kiwango cha elimu ulio nayo au kiwango cha nafasi na cheo ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye maandiko, kwenye waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari ule wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari ule wa 6, Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Petro anatusisitiza kwa habari ya unyenyekevu kama kanisa. Kwa nini tuweze kunyenyekea? Unyenyekevu wetu hauzaliwi nje ya ibada. Unyenyekevu wetu kama wana wa Mungu hauzaliwi nje ya neno la Mungu, kwa sababu unyenyekevu ni kujishusha, ni kukubali kile ambacho Mungu amekusudia kufanya aweze kukifanya katika maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu kama wana wa Mungu kunyenyekea mbele za Mungu, kunyenyekea mbele za uso wa Mungu na kumtafuta Mungu ili kumruhusu Mungu aweze kufanya kile ambacho amekusudia kufanya katika maisha yetu. Ni mambo gani ambayo yanatokea baada ya kuwa sisi tumenyenyekea mbele za Mungu? Mambo ambayo yanaweza kutokea baada ya sisi ya kuwa tumenyenyekea mbele za Mungu. Kwa wana wengi wa Mungu na maisha tulio nayo ya sasa hivi, haupo unyenyekevu ila ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ile ishara ya unyenyekevu, unajionyesha kwa mchungaji kwamba wewe ni mnyenyekevu, au unamuonyesha mpendwa mwenzako ya kwamba ni mnyenyekevu, lakini ukweli mbele za Mungu unyenyekevu haupo. Kwa unyenyekevu haupo katika kumuonyesha mwanadamu, lakini unyenyekevu upo katika wewe na mahusiano yako na Mungu. Ni kwa namna gani unatembea na Mungu? Ni kwa namna gani unapokuwa katika kumwabudu, ni namna gani unamnyenyekea Mungu, yeye ambaye ni mtawala, yeye ambaye ni mkuu. Ni kwa namna gani tunaenda mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuwa tumenyenyekea, mambo ambayo yanazaliwa kwa sisi wana wa Mungu baada ya kunyenyekea, jambo la kwanza linalozaliwa ni ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kweli. Biblia inasema kwenye Yohana 4:23, ametangulia kusoma mtumishi wa Mungu kwamba saa inakuja na sasa ipo, waabuduo halisi imepasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli pasipokuwa na unyenyekevu, kwa sababu kinyume cha unyenyekevu ni kiburi.
Na kiburi kinatufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo unyenyekevu ndio ambao unatupatanisha na Mungu. Na unapotupatanisha na Mungu ndipo Mungu anaruhusu Roho wake ndani yetu ili sisi tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomwabudu katika roho na kweli, kinazaliwa kitu kinaitwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu juu ya ahadi za Mungu. Wakristo tulio wengi, ukiangalia maisha tulio nayo sasa hivi, nyakati hizi za mwisho, uvumilivu wa kudumu katika uso wa Mungu haupo kwa kanisa. Ni kwa muda gani unadumu mpaka umeona matokeo? Ni kwa muda gani nachuchumilia kila ambacho natamani Mungu akifanye kwenye maisha yangu mpaka nimeona matokeo? Tunapenda maisha ambayo umeokoka leo, umempokea Yesu leo, kila kitu kifanyike siku hiyo hiyo. Lakini kumbe Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo linapobadilishwa jambo moja, ndipo linazaliwa jambo lingine lipya. Linapofanikiwa jambo moja, ndipo linapofanikiwa na lingine linalofuatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Uvumilivu. Wakristo wengi sasa hivi tunazunguka makanisa mengi ni kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Ni kwa namna gani tunavumilia mbele za Mungu? Ni kwa namna gani tunavumilia changamoto? Unaweza ukatamkiwa neno hapa ya kwamba mwaka huu utajenga, ukakaa mwezi wa kwanza, ukakaa mwaka wa kwanza, ukakaa mwaka wa pili, haujaona. Unaanza kusema mtumishi wa Mungu ni mwongo. Unaanza kutafuta madhabahu nyingine, nako unaenda unakutana nalo hilo hilo. Lakini kumbe jambo ambalo linakutaka au linanitaka ni kukaa katika uvumilivu, kubeba kile ambacho Mungu amekitamka kwenye maisha yangu, kulibeba na kutamani kwamba limeweza kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvumilivu wako, uvumilivu wangu ndio ambao unatusaidia kujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu katika kumtumikia Mungu ziko changamoto, katika kumwabudu Mungu ziko changamoto, katika mwaka huu wa masahihisho zipo changamoto. Katika mwaka huu Mungu ambao anatutaka tuweze kufanya masahihisho na yeye, yako mambo magumu, yako mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hatuwezi, ila kwa msaada wa Mungu tunawezaje kuvuka hata Mungu akatimiza lile ambalo amelikusudia kwa ulimwengu? Ni kuwa na uvumilivu. Ni namna gani unavumilia unapopita katika Mungu kukutengeneza? Unajua ni rahisi kusema kwamba ni mwaka wa masahihisho. Masahihisho maanake kuna makosa mahali Mungu anataka kurekebisha. Na Mungu anapotaka kurekebisha, lazima ndani yake kuna maumivu. Maumivu yake yanakujaje? Ni pale unapoviacha vitu ulivyokuwa unavipenda. Ni pale kuviweka pembeni vitu ambavyo ulikuwa unaviona kwako ni vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka sawa, nimeokoka sawa, lakini unajua kabisa ndani yangu mimi nina kiburi, mimi ni mkorofi. Kwa hiyo kwenye kuacha ukorofi kuna maumivu, kwa sababu ndio maisha ambayo uliyazoea. Kwa hiyo process ya Mungu kututengeneza, process ya Mungu kuturejesha kwenye nafasi, kurejesha ule uhusiano wetu na yeye, ni lazima kuna vitu tukubali kuviacha. Ni lazima kuna vitu tukubali Mungu mwenyewe atutengeneze. Na katika kutengenezwa yako maumivu, na katika hayo maumivu tunahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu wako, uvumilivu wangu, ndivyo vitu ambavyo vitamruhusu Mungu kuweza kurekebisha katika kiwango ambacho amekusudia kurekebisha.
Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu. Tunasoma habari za mwanamke mmoja Elizabeti kwenye ile Luka 2. Biblia inasema alikuwa hana mtoto. Alidumu kukosa mtoto kwake hakukumfanya atoke katika uso wa Mungu. Biblia inasema alidumu katika kuomba. Alidumu katika kumtafuta Mungu. Ni Wakristo wangapi leo ambao tunadumu kumtafuta Mungu? Hata changamoto zinapokuja, ni mara ngapi tunadumu katika kumtafuta Mungu? Ni kwa kiwango gani tunamtafuta Mungu? Ni kwa muda gani tunadumu kumtafuta Mungu? Tunapita kwenye magumu sawa, tunapita kwenye majaribu sawa, lakini tunapopita katika majaribu na mambo magumu, ni kwa kiwango gani tunavumilia? Ni kwa namna gani tunavumilia kwa ajili ya Mungu aliyetuita? Ni kwa namna gani tunavumilia kwa ajili ya Mungu ambaye amesema na sisi? Ni kwa namna gani tunavumilia kumruhusu Mungu kuweza kuviondoa visivyofaa na kuvileta vile ambavyo vinafaa katika maisha yetu? Tunayo kazi ya kunyenyekea mbele za Mungu. Tunayo kazi ya kumruhusu Mungu akafanya yale ambayo amekusudia kufanya kwenye maisha yetu. Ni rahisi kumwona mchungaji ukanyenyekea namna hii, lakini je, unapokuwa peke yako, unyenyekevu wako peke yako na Mungu upoje? Unyenyekevu wangu mimi kwa Mungu ninapokuwa peke yangu au mbele ya watu wasiomjua, watu wasiojua kwamba nimeokoka, ninauonyesha kwa namna gani? Ninauonyesha kwa kiwango gani? Unyenyekevu maana yake ni kukubali kutembea katika makusudi ya Mungu, kukubali kutembea katika mapenzi ya Mungu, kutii kile ambacho Mungu anataka tuweze kukifanya. Je, ni kweli tumekubali? Ni kweli tumekubali kumtii Mungu? Ni kweli tumempa nafasi Mungu afanye yale ambayo amekusudia kufanya kwenye maisha yetu? Mungu anatuhitaji. Unaweza ukawa ni mwaka wa masahihisho, lakini tusipoelewa ni mambo gani ya kufanya, masahihisho tutasikia kwa watu wengine. Tutaona Mungu ambapo anajifunua kwa watu wengine, kwetu asijifunue kwa sababu baadhi ya vitu hatujamwambia Mungu kwamba Mungu, hili siwezi na nakuachia wewe. Kwa hiyo Mungu kuturekebisha anatutegemea sisi, ni kwa namna gani tumempa nafasi, ni kwa namna gani tumekubali kwamba Mungu, kiburi kimenichosha, niondoe kwenye kiburi. Ni kwa namna gani masengenyo yamenichosha, Mungu niondolee masengenyo, ili niweze kuwa na mahusiano mazuri na wewe. Nipe moyo wa ibada. Tumefundishwa kwa habari ya moyo wa ibada. Nipe moyo wa kunyenyekea, moyo wa kukubali. Biblia inasema kwenye Mithali inasema, mwanangu, nipe moyo wako wote. Kwa hiyo Mungu anatarajia mioyo yetu tumkabidhi yeye, na tunapomkabidhi yeye ndipo tunampa nafasi ya yeye kuweza kututumia katika viwango vingine na viwango vya tofauti, na yeye kuweza kuturekebisha. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni kwa muda, ni kwa namna gani Mungu anapochelewa kujibu hitaji lako ambalo umelitamani kwa muda mrefu, ni kwa namna gani unapoendelea kunyenyekea na kumwambia kwamba Mungu ni wewe tu, hata kama hujanijibu leo, ninajua kesho utanijibu. Wengi Mungu akichelewa kujibu yale ambayo tumeyatamani na tumeyaona kwa muda mrefu kwamba Mungu natamani hapa unifanyie. Wengi Mungu anapochelewa kujibu, tunaondoka katika nafasi ambazo Mungu ametuweka. Tunaondoka katika nafasi ya unyenyekevu. Lakini kumbe tungedumu katika unyenyekevu, ndipo ambapo tungemruhusu Mungu kuweza kutupatia yale ambayo tumetamani kwa muda mrefu. Ni kwa kiwango gani unaisubiri ahadi ya Mungu? Ni kwa kiwango gani Na kwa moyo wa namna gani ambao unamsubiri Mungu juu ya ahadi zake ambazo amesema kwenye maisha yako? Au akishindwa kujibu mwaka huu unasema Mungu naachana na wewe. Mungu usiponipa leo naacha kwenda ibadani. Kumbe lengo la Mungu kutuita tuje kwake, kutupenda na kutuokoa ni ili tuwe na ibada na yeye. Na kinachotuunganisha sisi na Mungu ni unyenyekevu. Unyenyekevu wetu kama wana wa Mungu leo uko wapi? Kumtii kwetu Mungu leo kuko wapi? Kama kanisa, tunapoona dunia na mambo yake namna ambayo yanaendelea, ni kwa namna gani tunadumu kutafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yetu? Ni kwa muda gani tunadumu kutafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yetu? Ni kwa namna gani tunakaza mwendo katika kuhakikisha tunamwabudu Mungu katika roho na kweli? Kwa sababu tupo kwenye majira ambayo Mungu anatamani watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Unyenyekevu ndio utakaotusaidia. Unyenyekevu ndio utakaotusaidia kumpa Mungu nafasi kufanya ili tuweze kuvuka salama katika wakati tulio nao. Mungu anataka unyenyekevu ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri naye. Mungu anataka tushuke. Mungu anataka kutambua uwepo wake kwenye maisha yetu, kwamba Mungu, siwezi kufanya hili pasipo mkono wako. Ndipo Mungu anaingilia kati. Changamoto inakuja ni pale sisi tunaposhindwa kutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu na kufanya yale tunayoyataka. Katika mwaka wa masahisho, Mungu anataka unyenyekevu. Mungu ananitaka niwe mnyenyekevu ili aweze kunibadilisha, ili aweze kunirudisha kwenye nafasi ambayo nilikuwa nimepoteza, ili aweze kurejesha kwenye nafasi ambayo ulikuwa umepoteza. Mungu anataka unyenyekevu. Mungu anataka uvumilivu katika kuzisubiri na kuzingoja ahadi za Bwana. Mungu anataka uvumilivu. Mungu awabariki.